Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mtoto wa dereva wa mkuu wa mkoa wa Mara aliyefahamika kwa jina la Kasobi Shida mwenye umri wa miaka 26 ambaye alilazwa katika hospitali ya mkoa wa Mara baada ya kupata ajali wakati akiendesha gari ya RC Adam Malima amefariki dunia. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Juma Ndaki amethibitisha kutokea kwa kifo hicho, ambapo amesema kifo hicho kimetokea kwa sababu ya ajali aliyopata ilikuwa ni mbaya, hali iliyopelekea kijana huyo kupata majeraha ndani ya mwili wake. Nikimnukuu, ni kweli amefariki na sababu ya kifo chake baada ya madaktari kufanya upasuaji waligundua utumbo wake umepasuka na damu imevuja ndani kwa ndani, amesema RPC Ndaki. Aidha, Kamanda Ndaki akieleza hali ya dereva wa mkuu wa mkoa baba marehemu, anasema hali yake inaendelea vizuri na kwamba madaktari wanaendelea kumfanyia ushauri wa kisaikolojia ili arejee kwenye hali yake ya kawaida. Kasobi Shida alipata ajali hiyo siku ya Agosti 4 baada ya kuchukua gari hilo bila ridhaa ya mzazi wake, ambapo ilimshinda kuendesha na kutoka nje ya barabara kisha kugonga daraja. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa update mbalimbali kaa karibu na Uhondo TV. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mtoto wa dereva wa mkuu wa mkoa wa Mara aliyefahamika kwa jina la Kasobi Shida mwenye umri wa miaka 26 ambaye alilazwa katika hospitali ya mkoa wa Mara baada ya kupata ajali wakati akiendesha gari ya RC Adam Malima amefariki dunia. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Juma Ndaki amethibitisha kutokea kwa kifo hicho, ambapo amesema kifo hicho kimetokea kwa sababu ya ajali aliyopata ilikuwa ni mbaya, hali iliyopelekea kijana huyo kupata majeraha ndani ya mwili wake. Nikimnukuu, ni kweli amefariki na sababu ya kifo chake baada ya madaktari kufanya upasuaji waligundua utumbo wake umepasuka na damu imevuja ndani kwa ndani, amesema RPC Ndaki. Aidha, Kamanda Ndaki akieleza hali ya dereva wa mkuu wa mkoa baba marehemu, anasema hali yake inaendelea vizuri na kwamba madaktari wanaendelea kumfanyia ushauri wa kisaikolojia ili arejee kwenye hali yake ya kawaida. Kasobi Shida alipata ajali hiyo siku ya Agosti 4 baada ya kuchukua gari hilo bila ridhaa ya mzazi wake, ambapo ilimshinda kuendesha na kutoka nje ya barabara kisha kugonga daraja. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa update mbalimbali kaa karibu na Uhondo TV.